Hujambo mtazamaji, natumai mzima wa afya popote pale ulipo, zikiwa zimetimia saa 10 kamili majira ya alasiri saa za Afrika Mashariki. Natumai Jumapili yako inakuendea vyema popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa za Mbiu Wikendi, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati. Na moja kwa moja tuking'onanga tunazamia hili ambapo polisi katika mji wa mpakani wa Isebania wamenasa magunia 20 ya bangi inayokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 5. Bangi hiyo ilipatikana ikiwa imefichwa ndani ya nyumba iliyopo katika eneo la mpakani kati ya Kenya na Tanzania. Inaaminika kuwa bangi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kuelekea jijini. Tukiachana na hayo, shehena nyingine ya ngano kutoka nchini Ukraine imewasili katika bandari ya Mombasa hii leo, ikiwa ni shehena ya pili kuwasili Kenya tangu Urusi ingie mapatano ya kuruhusu nafaka kusafirishwa nje ya Ukraine. Afisa wa ubalozi wa Ukraine jijini Mombasa alisimamia shughuli ya kupakua nafaka hiyo ambayo inatarajiwa kukabiliana na mfumko wa bei za bidhaa za vyakula. Akizungumza katika kikao na wanahabari, afisa huyo wa ubalozi Oleski Siriokok amesema kuwa shehena hiyo ya tani 53,300 imesafirishwa chini ya makubaliano ya usafirishaji wa nafaka kati ya Uturuki na Umoja wa Mataifa yaliyowekwa sahihi mwezi Julai mwaka huu.
No. So then we can go for the lunch, isn't it?
Na tukisalia bandarini, bandari ya Mombasa imeanza kushuhudia shughuli nyingi baada ya meli iliyowabeba watalii 800 kutia nanga. Meli hiyo kwa jina MS World Odyssey iliwasili bandarini mapema hii leo kutoka bandari ya Aqaba nchini Jordan. Waziri wa Utalii Penina Malonza alikuwepo kupokea meli hiyo.
Yes, we've been on the boat for the last 10 days. The boat is a lot of fun, but we're really excited to be here in Kenya. We're excited to get off and go explore. We're doing a safari tomorrow. Go see Amboseli, Tsavo East and West, and hopefully see some good animals. And today we're going to walk around Mombasa and look at all the amazing things here.
The trip's been awesome. Yeah, we've been sailing for like 3 months now almost, and we're excited to be in Kenya. We were in Morocco a couple months ago, so we're back in Africa, and we're just excited to see the country and the city and experience the culture and meet all you guys.
I love Kenya because of the diverse culture and all the people are super nice and the nature is beautiful and yeah, Kenya is just amazing country.
In the village of Sereolipi, where we take care of schools for the Thorn Tree Project, Senate. And I'm here to welcome my daughter, She's been on this boat since September 6th in Amsterdam, and she's been to Morocco, Spain, Croatia, everywhere.
Yeah.
And I'm so happy to have her here with me in Kenya.
Yeah.
Kupokea meli hii hapa Mombasa ni njia moja ya kusema kwamba Mombasa imefunguka kwa ajili ya utalii wetu. Nafikiri mara ya mwisho tulipopokea meli hapa ilikuwa 2018, na kwa hivyo tumeweza kukaa kwa muda wa miaka kama 4 hatujapokea, na hivyo basi kutakuwa hii ni ishara moja na ni jambo moja kuu sana kwetu sisi kama sekta ya utalii, kwa sababu hao watakuwa mahali hapa kwa siku 4 kwenda 5, na hivyo basi tunajua kwa sababu tumeweza kujenga area hii ya kueneza ship ambayo ni cruise, tunajua ya kwamba nchi yetu ya Kenya itafunguka na utalii utafunguka katika nchi yetu ya Kenya.
Shirika la utoaji mikopo la Watu Credit limeandaa warsha ya kuwahamasisha wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Mombasa kuhusu umuhimu wa kuzingatia sheria za trafiki wanapokuwa kazini, hasa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Meneja mkuu wa shirika hilo Andri Voloha amesema kwamba warsha hiyo pia imetoa fursa ya mafunzo maalum kwa wahudumu hao kuhusu usalama barabarani ambayo yametolewa na Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA. Mkurugenzi wa usajili na upeanaji wa leseni NTSA Christopher Wanjao amesema kuwa jumla ya watu 4,000 wamepoteza maisha yao barabarani, 1,000 kati ya hao wakiwa ni wahudumu wa bodaboda.
The aim of this event is to increase road safety. During this event, we will have here training area where all riders will be trained on road safety aspects by NTSA, our partner. Also, we will have first medical aid zone where all riders will be trained on how to provide first medical support if in case of any accident on the road or trauma. And then we have also our partner zones where they can repair the bike, where they can understand how to maintain bike properly. And if they want to get new bike, we as Watu empower entrepreneurs so they can start their Boda Boda business with as little as 15,000 shillings, ID, KRA PIN, and guarantor. And this is our vision to empower entrepreneurs in Kenya, specifically Boda Boda riders.
You are aware that we have had quite the number of accidents this year reported have increased. And as by September 20th this month, we had lost 4,000 motorcycle, 4,000 passengers or 4,000 individuals through road accident. And most of those, above 1,000, were motorcycle riders. And that's why this stakeholder engagement and also sensitization is very important to this category of riders because of the numbers of fatalities happening in this sector.
Bike saizi zimepanda. Bike sahii ya kwanza, bike kama Boxer ni almost 160,000 in cash. Ukienda kwa watu wakaongeza interest zao inakuja na 200,000 na. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo kama riders tunasema ya kwamba lazima iangaziwe, kwa sababu hawa mahustlers ndio mahustlers wale original hapa chini mashinani, na kama bike zitapanda kwa kiwango hiki kikubwa hiki, hawa mahustlers watashindwa na kazi na watarudi mashinani na watakuwa majambazi. Kwa hivyo tunaomba president aweze kuangazia hii mambo ya bikes, kuongeza interest, kuongeza ushuru kila wakati bike zikiingia hapa katika port ya Mombasa.
Mwanafunzi wa taaluma ya uuguzi ambaye ukanda video uliosambaa ukimwonyesha akimchezea ama akicheza na mwanafunzi mtoto kumfurahisha mgonjwa hospitalini anazidi kupongezwa kwa hatua yake hiyo ya kuwasaidia wagonjwa kupata nafuu. Leo hii Lucrecia Robai alikuwa na sababu ya kutabasamu baada ya kampuni ya safari za utalii Expeditions Masai Safaris kumlipia likizo ya siku 4 kisiwani Zanzibari. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Pancras Karema amesema waliguswa na kuona jinsi Robai alivyokuwa akiwafurahisha watoto waliokuwa wamelemazwa hospitalini na ugonjwa, wakitaja kitendo chake kama utu wa hali ya juu.
So she is flying this morning to Zanzibar as we promised.
That she is going to Zanzibar to enjoy 4 days, everything catered for by Expeditions Masai Safaris because of what she has been doing. And when the dance went viral, we came out and promised that we are going to take her for the Zanzibar safari. So the day is today.
It feels great, though it was not expected, it was not planned, but it feels great that whatever the small act that I did has exploded. So it feels amazing. Really what motivated me is the fact that I have a gift of dancing. So I had to showcase it to that boy, and because of the mood that he was in and all that. So, and you know, we have something in medicine, we call it music therapy. So that is also one form of healing. So that's why I decided to do it. Yes.
She showcased her passion for the needy one, because she was dancing. She was not dancing for a special needs kid who was admitted in one of the wards that she was working at. And we would want to tell Kenyans to take advantage of social media, to do good. If you have a talent, record it. We'll come in, jump in and support you, and probably you'll also be able to achieve your goals.
Na mtazamaji, tukio hilo linakuonyesha wazi kwamba kama wasemavyo, tendo jema hulipwa na jema. Lakini tukiachana na hilo, tuzamie hili ambapo baada ya shule kufungwa kwa likizo ndefu miezi miwili, wazazi wana jukumu la kuwalinda watoto wao na kuhakikisha hawajihusishi katika masuala ya utovu wa nidhamu. Wazazi wengi wana wasiwasi huenda watoto wakapotea katika uhalifu na mimba za mapema. Kwa mantiki hiyo, katika kaunti ya Mombasa, kituo cha Swahili Pot kimezindua mfumo wa kuwaleta vijana pamoja katika mafunzo mbalimbali ili kuwaepusha na uovu. Akizungumza baada ya uzinduzi wa mpango huo, balozi wa Ufaransa nchini Arnaud Suek vilevile ameeleza kuwa umuhimu wa kuwapa vijana shughuli kupitia mafunzo mbalimbali ya maisha ili kujiepusha na mienendo ya utovu wa upotovu ni muhimu.
Leo tukiwa pamoja na balozi wa Ufaransa, tunazindua ile sehemu ya Swahilipot ambayo wametupatia, wametukabidhi vifaa vya sauti, lighting, ambayo itakuwa inatumika na wasanii, ambayo itakuwa inatumika katika sehemu hii ya Swahilipot Hub. Ni vifaa ambazo ukijumlisha ile usaidizi ambayo wametupatia ni karibu milioni 5, ukiongeza na training itaenda karibu milioni 7. So mwanzo wametrain vijana wetu kwa jinsi ya kutumia zile vifaa. Walileta walimu kutoka Ufaransa ambayo wamekuwa na vijana hapa karibu miezi 3.
And we are very proud to be a partner with Swahilipot on all the projects you're conducting. And I think the idea to have tech, digital transformation, but also mixing that with creative and art space is something that is very innovative in itself. And we're very proud to be a partner of this endeavor and this project. So I must say I'm very excited to be here today.
Wanaharakati wa kupinga vurugu za kijinsia katika kaunti ya Turkana wametakiwa kutokata tamaa katika kupigania haki za wanyonge na waathiriwa wa dhuluma za kijinsia. Akizungumza katika eneo la Lokichar, eneo la Turkana Kusini, Mary Wanjiru kutoka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake amesema kuwa kuna changamoto nyingi wanazokumbana nazo wanaharakati wa kupinga dhuluma za kijinsia, lakini wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha haki za wanyonge zinalindwa.
Eizikine kile awikech toisik aberu awik.
We work together with the children department, we work together with the gender department, both county and the national, so that our systems and structures tuko na minajili ya kuweka mipangilio watu wetu kutokea nyanjani ili wapate hiyo protection na wapate kuwa we can be able to report cases that come so that those cases can be addressed in a judicial manner.
Wale wanawake, wale wanaume, wale ile serikali, wale watu ambao wamekuwa wakishughulika na hili jambo wasikubali kurushwa nyuma. Tunajua mara nyingi kunakuwa lazima tujitetee, lazima tunaona ni kama aibu kutetea, kwa sababu kama vile tumeona mchezo ukiendelea, kudhulumu wanawake na wasichana ni kama kawaida, lakini tunaambiwa tutie nguvu, tuweze kuendelea mbele, tusikuwe tunakubali hiyo pushback, tunasema tusonge mbele.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sibanduke ulipo.